Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati taarifa zikisambaa mtandaoni kuwa mwanachama wa Chadema Mdude Nyagali maarufu kwa jina la Mdude Chadema, akitumia jina hilo katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Facebook na kwingineko, ametekwa na watu wasiojulikana ambao walifika ofisini kwake Vwawa Mbozi. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe George Kyando anasema hana taarifa kuhusiana na tukio hilo. Akizungumza kamanda huyo anasema taarifa za kukamatwa kijana huyo hajazipata na kwamba hakuna milio ya risasi iliyosikika katika maeneo hayo kama wanavyodai baadhi ya watu wa Chadema. Mimi ni mkazi wa eneo linalodaiwa kuwa risasi zimepigwa lakini sijasikia, na kama unavyojua mji wa Vwawa ni mdogo ambao ukipiga risasi lazima utasikika. Hata hivyo, Kamanda Kyando anasema hataendelea kufuatilia kwa kina zaidi juu ya taarifa hizo na kwamba baadaye huenda ukweli ukajulikana. Akizungumza mbunge wa Mbozi Chadema anaitwa Pasco Haonga amesema ni kweli Mdude ametekwa na watu waliokuwa kwenye magari mawili, Nissan Patrol na Land Cruiser, na walifika ofisini kwake mjini Viwawa Mbozi, na hadi sasa sijui yuko wapi. Amesema tukio hilo limetokea, ilikuwa ni juzi saa 12 jioni, na baada ya tukio hilo amewasiliana na Kamanda Kyando, lakini amejibiwa kwamba hana taarifa hizo na wao polisi hawajamkamata. Nimezungumza na RPC ameniambia hawajui na sio wao waliomkamata, lakini pia nimetoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Songwe Nicodemus Mwegela kuhusiana na tukio la kutekwa kwa Mdude, anasema Haonga. Haonga amesema mbali na kutoa taarifa kwa vyombo vya dola, lakini pia ametoa taarifa kwa uongozi wa juu wa Chadema na wanaendelea kufuatilia kwa karibu juu ya tukio hilo ili kujua Mdude amechukuliwa na watu gani na amepelekwa wapi. Hiyo ni taarifa ya polisi na mbunge. Lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa mkuu wa idara ya habari ya Chadema Tumaini Makene nao pia walitoa taarifa kuhusiana na kijana huyo. Hii hapa ndiyo taarifa kamili. Bwana, kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mabibi na mabwana, naomba mpokee taarifa hii ambayo inahusiana na kijana Mdude Chadema. Anaitwa Mdude Chadema. Ni kijana ambaye amekuwa amejipatia umaarufu katika siku za nyuma kidogo, kulingana na yeye ambavyo amekuwa akitumia maneno makali katika mitandao yake ya kijamii kusema utawala wa serikali ya awamu ya tano na hata serikali zilizopita. Mdude amekuwa akiwasema na kupingana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Kwa hivyo majuzi kulianza kusambaa taarifa zikimhusisha yeye kutekwa na watu ambao walivamia ofisini kwake na kumchukua kwa gari aina ya Land Cruiser, gari zikiwa mbili na nini. Kwa hivyo Chadema wametoa taarifa yake majuzi na leo tena wametoa taarifa nyingine inayohusiana na tukio hilo. Wameipa kichwa cha habari ambacho kinaandikwa kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, taarifa kuhusu kutojulikana aliko Mdude Nyagali hadi sasa. Na kusomea kama walivyoandika Chadema. Katika hali ambayo utayari na uwajibikaji wa jeshi la polisi katika kulinda raia na mali zao unastahili kuhojiwa, hadi sasa jeshi hilo mkoani Songwe halijachukua hatua za kisheria kuchunguza kuvamiwa na kuchukuliwa kwa nguvu Mdude Nyagali Mdude Chadema katika tukio ambalo hadi sasa lina dalili za utekaji. Hiyo inatokana na polisi katika kituo cha polisi cha Vwawa Mbozi mkoani Songwe tangu jana usiku na leo asubuhi kukataa kufungua jalada la uchunguzi wa tukio hilo baada ya viongozi wa chama kuripoti tukio hilo, swala hilo wakidai hadi yatimie masaa 24 tangu kupotea kwa Mdude, jambo ambalo Chadema inaona si sahihi kwa sababu Mdude hajapotea katika mazingira ya kawaida bali hajulikani aliko baada ya kuvamiwa, kuchukuliwa kwa nguvu na watu wanaodaiwa kuwa na silaha za moto. Taarifa hizo pekee zinatosha kulishtua jeshi hilo na kuhakikisha linaanza uchunguzi wa suala hilo kwa haraka mara moja ili kuokoa maisha na uhai wa binadamu ambao wameonekana kuwa hatarini, kuwabaini wahusika na kuwatia nguvuni.
Ikumbukwa kuwa jana Chadema ilitoa taarifa ya awali muda mfupi baada ya kupatikana kwa taarifa za tukio hilo na kueleza kuwa mojawapo ya hatua zilizochukuliwa kupitia kwa viongozi wa chama kanda ya Nyasa, mkoa wa Songwe, jimbo la Mbozi na pia kupitia kwa mbunge wa jimbo la Mbozi Pasco Haonga ilikuwa ni kuvitaarifu vyombo vya dola kwa ajili ya kujua iwapo vinamshikilia Mdude na kutoa taarifa juu ya tukio hilo. Kutokana na hali hiyo ambayo hadi sasa Mdude hajulikani yuko wapi, hali inayozidi kuamsha simanzi na uchungu mkubwa ndani ya jamii kama inavyoonekana kupitia vyombo vya habari na njia nyingine mbalimbali za upashanaji habari, huku wakimchukua wakiendelea kutokujulikana katika hatua ya sasa. Chadema moja inalitaka jeshi la polisi kutimiza wajibu wake wa kisheria kulilinda na raia na mali zao katika kuhakikisha linaanza uchunguzi wa kumpata Mdude na kuokoa maisha yake akiwa hai na kukamata wahusika wa tukio hilo lenye dalili za utekaji. Mbili, baada ya kukamata baada ya kamanda wa mkoa wa Songwe kunukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari akisema kuwa jeshi hilo mkoani humo halimshikilii Mdude, tunatoa wito kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP kuingilia kati na kuagiza makamanda wa polisi katika maeneo mengine hususan katika mikoa ya Mbeya, Njombe, Iringa, Morogoro, Dodoma, Pwani na Dar es Salaam kutoa taarifa iwapo wanamshikilia Mdude katika vituo vya maeneo hayo. Baada ya kuendelea kupokea na kufanyia kazi taarifa mbalimbali kuhusu tukio hilo la Mdude, chama kitazungumza na vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa kuhusu suala hili siku ya Jumatatu Mei 6 mwaka huu ili kupaza sauti kubwa dhidi ya tukio hili na mengine ya namna hiyo yanayohusu utekwaji na upotezwaji wa wananchi katika mazingira yenye utata unaoibua maswali yanayotakiwa kujibiwa na mamlaka au vyombo vilivyopewa dhamana ya kikatiba na kisheria kuhakikisha uhai wa raia ni jukumu namba moja wa serikali yoyote iliyoko madarakani. Hitimisho. Tunasisitiza kwamba jeshi la polisi litumie weledi wake na mamlaka yake ya kisheria kufanya uchunguzi wa swala hili, tukitambua kuwa tukio hili ni uhalifu ambao hadi sasa unaonekana kuweka rehani uhai wa maisha ya Mdude ambaye mbali ya kuwa binadamu ni baba, kaka, mjomba na rafiki wa watu mbalimbali ambao wana haki ya kupatwa na uchungu na simanzi wanapoona hatua stahiki zinachukuliwa kumpata akiwa hai. Hivyo linastahili uzito wa aina yake. Ndiyo maana tumeshashangazwa na kusikitishwa sana na kitendo cha polisi mkoani Songwe kukataa kufungua jalada la uchunguzi wa jambo nyeti kama hilo, ambalo tulitarajia vyombo vya dola kuwajibika kuthibitisha kuwa vina uwezo, utayari na uweledi wa kuokoa maisha na kudhibiti na kutokomeza uhalifu huo wa kutisha unaozidi kuchafua taswira ya taifa letu ndani na nje ya nchi. Imetolewa na Tumaini Makene. Huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Chadema, ndiye ambaye ametoa taarifa hii kuhusiana na kijana huyo Mdude Chadema, ambaye inaelezwa mapema majuzi jioni bwana, majira kama saa moja moja hivi alitekwa, maana alivamiwa na watu wasiojulikana na wakachapa naye mwendo. Wapi alikokwenda Chadema wanadai hawajui. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.